Hawana mpango. Wacha msipoteze na we cannot hand over to people hawana mpango. Ati mpango yao Ruto must go. Sasa Ruto must go itakusaidia na nini? Hujui vile vijana wetu watapata kazi, hujui vile kilimo itaendelea, hujui vile watoto watasoma, huna mpango ya ajira ya vijana. You have no plan to do anything. Alafu unataka tu kutupigisha story. Nyinyi mtakubali hii story ya hao watu ambao hawana mpango yoyote? Ati kazi yao kubwa ni ukabila, shares sijui ya nani, sijui chuki, sijui kisirani. Hata mkiwaangalia wakiongea, wanaongea na kisirani mingi sana, ni kama sijui nani aliwakosea. Na kama wako na kisirani na mimi.
William Samoei Ruto, 2027 hatuhitaji ku hand over power. Hatuhitaji ku hand over power. Kwa constitution umeambiwa vizuri sana. There's no professional way for handing over power. So 2027, wacha nikuambie William Samoei Ruto, kama hauta hand over power, kama utakwama kwa power, ni sisi wa Kenya, sisi wenyewe ndio tutakutoa hapo. Tunaambia kina Riggy G, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa na hao wengine wakae kando. Tunakung'oa, nacheza na sisi. Kenya ni yako. Kenya sio yako bana, wacha kutupima akili. Wacha kutupima akili, Kenya sio yako my friend. Ni Wakenya ndio watakung'oa, sio akina Riggy G. Sisi ndio tutakung'oa, na this time round mtajua Kenya sio yenu nyinyi. Mnakaa kwa siasa miaka 30, miaka 40, alafu bado mnatuletea ujinga hapa. Afadhali ukae kwa siasa hizo miaka zote, lakini uko na mpango ya Wakenya, unasaidia Wakenya. Sasa unatuambia wengine hawana mpango, wewe umefanyia Wakenya nini? Unatuambia hao wengine hawana mpango, wewe umefanyia Wakenya nini? Umewafanyia nini? Umewafanyia Wakenya nini? Wacha kutupima wewe. Wacha tukupima. Hiyo kiburi yote najua watu ODM ndio wamekupatia. Lakini 2027 tunamaliza hiyo kiburi asubuhi na mapema. Hakuna kitu hatunarudi kwa power. Hakuna we hata ushinde kura wewe William Samoei Ruto, nakwambia ukweli, unaenda nyumbani roho safi. Roho safi unaenda nyumbani. Wakenya wamechoka na wewe. Na unajua wewe unadanganywa na watu wako ati ground iko fiti. Ground gani iko fiti? Kila mahali mkienda lazima mtumie 1 billion kusanya watu. Juzi akina Moses Wetangula walikuwa pale Bungoma. Walitumia pesa ngapi? Wewe umeenda Kakamega, umetumia pesa ngapi kusanya tu watu? So wacheni kutupima akili sisi. Wacheni kutupima akili. Wakenya wameamua unaenda nyumbani. So hakuna haja ya kukwama kwa power. Hakuna haja ya kukwama hapo. Ni sisi ndio tunakung'oa. Lazima uende nyumbani. Sisi hatutaki kujua. Unaenda nyumbani roho safi. Na kama kuna mwingine bado anakudanganya ati kuna Wakenya. Wakenya wako na wewe. Kama sahii mpaka Wajaluo wamekataa wewe na uko na Raila, so ufikirie nini mbaya eh? Baba mwenyewe ameisha kisiasa. Fikiria nini mbaya? Fikiria. Sisi my friend, sisi tunakung'oa. Umekubali ukatae, tunakung'oa. Tunakung'oa. Ukubali ukatae. Kama unataka kujua ground ni mbaya, wale watu wako walikuwa wanakaa kwa ofisi. Mbona siku hizi wako kila mahali? Siku hizi wako kila mahali. Wako kila mahali. Siufikirie nini mbaya? Sasa hii unatuma Kindiki kila mahali aende atafute kura. Kila mahali aende atafute kura. Kura gani unafuta atafuta sahihi? Kura ule ungekuwa ungetafuta kura na kupeana kazi. Hizo kazi ziko wapi? Unatuambia umepeana 400,000 jobs. 400,000 jobs na wakale wenyewe kwa wenyewe wanalia. Wanauza figo. Wanauza mashamba watoto wao waende juu.
Alafu natuambia 4 million 400,000 jobs gani? Wacha kutupima akili sisi bana. So Wakenya tusipimwe akili. Tusipimwe akili na huyu jamaa. Sisi tumeamua huyu jamaa anaenda nyumbani roho safi. Thank you very much Wakenya, huyu anaenda nyumbani.